Nataka kuwaitia PM Njoroge. PM Njoroge niwe wakerea na gavana na gavana na gavana nĩ ũraigire wega mũno. Twana tũu twa ECD, gavana, reke twana twitũ twa ECD tuothe rĩ tũtũhe uniform ĩhana ũũ, nĩkĩo njĩkire njĩkĩrĩte ũũ, tuothe tũgakoragwo twĩ pink uniform, tũcoke twana tũu tũgatũrĩhĩra bithi na twana tũu twandĩkĩrwo arimũ. Hau nĩho. Yes, PM.
Mheshimiwa Gavana Susan Kihika, Waziri Zippy Wambui, viongozi wote wa serikali na wananchi watukufu wa Gilgil na Morendat, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Muniinulie mkono wa upendo nijue tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Asanteni sana. Mimi naitwa PM Njoroge, MCA kutoka Morendat, na mimi ndiye mwenyekiti wa masuala yote ya elimu hapa Nakuru County. Mimi ndiye kijana aliyechaguliwa 2017 akifanya campaign kwa baiskeli, na sababu ya kuchapa job, kukaa na wazazi vizuri na kuweka Mungu mbele, nikachaguliwa mara ya pili 2022. Sasa nimekuwa ofisini mara mbili. Mimi ndiye kijana ambaye anasomesha watoto yatima zaidi ya 41 kupitia PM Njoroge Foundation. Na leo nimeona kijana wangu mmoja ambaye anaitwa Sandeto. Njoo, njoo rafiki yangu. Huyu kijana nimempatia full scholarship. Huyu kijana anasomea pale NYS Secondary. Mamake anauza scrap metal. Sasa huyu nitasomesha mpaka akamilishe aweze kusimama vizuri maishani. Unaweza kuketi ndugu yangu. Leo nimekuja kuungana na nyinyi katika hii hafla muhimu ya upeanaji wa bursaries. Na kwanza kabisa nataka niwashukuru sana sababu ya utulivu na uvumilivu wenu. Sababu ni kweli hii pesa ya basari ilikuwa imekwama kidogo kule juu, lakini tumepigana tukapambana juu chini tukisaidiana na gavana mpaka hii pesa ikakuwa tayari, na ndio manake leo tunataka tushikilie wazazi wote wa Gilgil ambao walijaza basari, tuhakikishe kwamba second term mzigo wa fees utakuwa umepungua. Na sasa nataka niwafahamishe rasmi kama mwenyekiti kwamba msimu wa pili wa basari uko tayari. Sasa leo mkitoka hapa mnaweza pitia huko kwa cyber, mchukue forms mujaze, ndiposa tutayarishe vile mtapatiwa basari ya msimu wa pili. Wananchi wa Gilgil, ni vizuri tuambiane ukweli. Basari za county government ndio pekee zinapatianwa na usawa na uwazi, bila kuangalia kabila, bila kuangalia sura, bila kuangalia dini. Sababu nyinyi mnajua vizuri ile basari nyingine ya CDF, kabila zingine kama Wajaluo, Wakisii, Waluhya, Waislamu mmekuwa mkiona siku mrefu sababu ya kubaguliwa. Hizi basari zimekuwa zikipatiwa Kamau, Njoroge na Wanjiku. Lakini msikuwe na wasiwasi, sababu sasa mmepata mtetezi. Mwaka ujao pia Njoroge akiwa mbunge, mimi nataka tuangalie jamii zote, sababu hii Gilgil ni yetu sote. Tuhakikishe kwamba jamii zote zimeangaliwa. Ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Tuangalie jamii zote. Hiyo maneno mimi nakuja kulainisha. Vile vile niwafahamishe, mwaka ujao mimi nataka nisaidiane na hawa wazazi wote ambao wako na watoto in local day secondary school. Nataka niwasaidie kupunguza school fees kutoka 15,000 sasa mtakuwa mnalipa 1,000 per term. Si mnajua inawezekana? Si mnajua inafanyika Kiharu? Si inafanyika Mathira? Si inafanyika Kangema? Kwa nini sifanyike hapa Gilgil? Mupatie kijana anajua kazi. Vile nimenyorosha kazi kule Morendat, sasa mwaka ujao mkinipatia kazi ya mbunge, hiyo maneno ya elimu mimi nawasaidiana na nyinyi tupunguze mzigo wa school fees. Vile vile sasa hamtakuwa mnapanga laini ya basari, sababu nikiwalipia 12,000, hiyo ndio mtaweza kusave. Sasa mtakuwa busy, hamtakuwa mnapanga laini za basari. Sasa mtakuwa busy kwenda kufanya shughuli zenu za kazi na biashara. Hata hiyo pesa mnaweza save mfanye biashara. Nikimalizia, mimi gavana nataka nikuombe kwa heshima kubwa. Kuna hii barabara ya Rironi-Mau Summit. Mchina alishakuja, Lakini vijana wa Gilgil kutoka Tamtam, kutoka Syndicate, kutoka Ngomongo, kutoka kambi Somali bado hawajapatiwa nafasi za kazi. Na CDF wako na ujanja, walienda huko wakasema wanatutetea, lakini zile nafasi walipata walipatia marafiki zao. Sasa wewe gavana, tunaomba uingilie kati, ndio manake nafasi za kazi zikipatikana hapa Rironi Mau Summit tupatie hawa vijana wetu wa Gilgil, wako na nguvu ya kufanya kazi. Sasa nikimalizia, wananchi wa Gilgil, chapati hupinduliwa mara mbili. Ukipindua mara ya tatu inaweza kuungua. Hii Gilgil tumepindua chapati mara mbili, hakuna haja ya mara tatu. Sasa mjipange na huu kijana wenu PM Njoroge, munipatie kazi ninyoroshe Gilgil mbele. Kwa hayo machache, Mungu wabariki na wafanye mema. Asanteni.